Ile simulizi yetu ya kabila la Wasandawe tuliyoianza hivi karibuni tukiwa sehemu ya pili inaendelea kunoga zaidi leo sehemu ya tatu, na sehemu iliyopita tuliishia kutazama vyakula asili vya kabila la Wasandawe, na leo tunazungumzia juu ya makazi waliokuwa wakiishi watu wa kabila hili la Wasandawe. Jamii nyingi za hapa nchini Tanzania zina staili tofauti za makazi yanayoishi. Vivyo hivyo kwa kabila hili la Wasandawe, wao hujenga nyumba zao kwa kutumia miti, udongo, huku wakiezeka nyumba hizo kwa nyasi pamoja na udongo. Kwa asili ya nyumba hizi huitwa nyumba za tembe. Kama ilivyo asili ya watemi mbalimbali huambatana na miujiza tofauti, hata watemi wa kabila hili la Wasandawe walikuwa na miujiza iliyowastajabisha wengi. Inasadikika kuwa moja ya miujiza aliyowahi kufanya mtemi wa kabila hilo la Wasandawe ni kutabiri kifo chake mwenyewe, ambapo baada ya kutafutwa kwa muda mrefu na askari wa Kijerumani, hatima yake ikaishia mikononi mwa askari hao kwa kumkata kichwa na kutoweka nacho.
Alikuwa babu yetu anaitwa Mangi, ndiye alikuwa mtemi mkuu wa Wasandawe wote. Mangi alivyotoweka, na ametoweka katika mazingira na ukatili wa Wajerumani wakati huo. Maaskari wa Kijerumani walikuwa wanamtafuta kwa udi na uvumba, kwa sababu alikuwa na miujiza mingi tu ya kunyeshesha mvua, ya kukinga mabalaa, hasa hata kama vita. Sasa Wajerumani waliona aliwasumbua sana, aliwasumbua kuanzia hapa Gelebamba mpaka Mlima Doyo, wakamtoa kule akakimbilia mpaka kijiji cha Lahoda katika tarafa hii ya kwa Mtoro, ambao sasa hivi ni kata ya Lahoda. Alipofika kule walimkuta akiwa na mtoto wake Mzee Songita, ambayo ni babu yangu mimi sasa hivi. Basi walimkuta wakamwambia baba Mangi huyu akamwambia mtoto wake Songita, baba, leo mimi naona ndio mwisho wangu, leo asubuhi takufa. Na kweli asubuhi hiyo alfajiri ndio akakutwa na maaskari hawa wa Kijerumani, kapigwa risasi, kaanguka, kafa, wakakata kichwa, wakaondoka nacho. Baada ya hapo, kabla ya hapo, alipomwambia mwanae, mimi leo naona ndio mwisho wangu, akamwambia mtoto wake Songita, mwanangu, nikifa fungua, kuna dawa kwenye kiatu, ambayo labda ndio ilikuwa ya mazindiko yake makubwa. Mwanae alifungua, akaenda akajificha, Wajerumani hawakumuona. Wakamkata huyo mzee Mangi shingo, akaondoka na kichwa. Baada hapo mpaka sasa kichwa kile sidhani kama bado kiko Ujerumani au kimerudishwa kwenye maeneo ya makumbusho, hilo hatuna habari.
Baada ya mtemi wa kwanza kabila hilo kuuawa kwa kukata kichwa na askari wa Kijerumani, hatamu ya uongozi iliendelea kusalia humo humo ndani ya familia yake, ambapo ilishikwa na mtoto wake wa kwanza aliyejulikana kwa jina la Songita. Licha ya karama mbalimbali alizojaliwa kuwa nazo, lakini alikuwa akichukia sana mavazi yenye rangi nyeupe.
Basi utemi ukaanzia tena kwa mtoto wake Songita. Songita akawa ni mtemi na ndugu yake Songo ndio akawa mtemi wa utawala. Akawa huyu mtemi wa mvua, huyu mtemi wa utawala, na wa ukoo mmoja pia walikuwa wanaheshimiana. Huyu Songo akipatwa, akisongwa zongo na watu, anamkimbilia Songita. Songita anakuwa kama ndio mwokozi wake. Songita akawa haendani kabisa na watu wote, wazungu au mtu akivaa nguo nyeupe. Alivyoona, alivyoshuhudia kichwa cha babake anachinjwa na kichwa kikaondoka, ndio ilikuwa hawapendi kabisa. Mpaka amefariki babu, ameingia kaburini, alikuwa hapatani kabisa na watu. Ukivaa tu nguo nzuri nyeupe hivi, hapana.
Utawala kabila la Wasandawe, matambiko yalikuwa yakifanyikaje?
Matambiko yalikuwa yanafanyika kwa kukusanya mitama. Wanachagua kwenye, kama ni kwenda kutambika kwenye tongo ama kwenda kutambika kwenye, kulikuwa na vyombo vya kutambikia. Manake kwa Songita Kulikuwa na wanasema Kigoma, kwa Kisandawe wanaita Kigoma. Halafu kwa ndugu yake naye Alagwa huyo huyo kwa Amas kulikuwa wanaita kuna mama. Vitu hivyo ndio vilikuwa vinatumika kutambika. Na vitu vya kutambikia lazima uende na ng'ombe mweusi, kondoo mweusi, samli, asali na tumbako. Ndio ilikuwa matambiko yao hayo.
Katika kudadisi mengi kuhusu kabila hili la Wasandawe, tukahoji kuhusu nafasi ya mtoto wa kike ili kufahamu mtoto wa kike alikuwa na nafasi gani katika kumiliki ardhi pamoja na urithi wa nyumba.
Kwa idadi ya kuoa walikuwa wanaruhusiwa kuoa wanawake hata watatu, watano. Watemi walikuwa wanaruhusiwa kuoa hivyo. Sherehe zinafanyika kama kawaida tu kwa ngoma.
Leo Mwanafahari tunahitimisha hivi. Usikose kufuatilia mwendelezo wa kipindi hiki ambapo tutaangazia kuhusu ndoa za kabila hili la Wasandawe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa makala hii, mimi naitwa Yusuf Hassan Ali. Hadi wakati mwingine.